Wanasema nini watafiti wa mimea na mitishamba? Itapolainika baada ya kuandaa maji ya kawaida ili iwive, ili hiyo tunda lako iwive na ilainike, maana yake utachukua uiweke kwenye jiko. Baada ya kuweka kwenye jiko, tunda lako liweze kuchemka na iwive. Baada ya kuiva iweze kulainika. Itapolainika, wanasema hapana kuweka chumvi. Ndivyo watafiti wa mimea na mitishamba wametuelekeza. Itapolainika tunda lako, hapana kuweka chumvi, weka sukari ya kawaida, isiwe nyingi ya kuzidi. Maana yake tunda lako litakuwa jikoni, ikishachemka inalainika, hapana kuweka chumvi, weka sukari ya kawaida. Maana yake iwe na ladha ya sukari ya kawaida, iwive alafu na ilainike. Weka sukari ya kawaida, hapana kuweka chumvi.
Tiba ya Waafrika.
Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Tiba ya Waafrika. Katika hii siku ya leo nimekuletea tena somo kupitia tunda letu la maboga. Katika somo ilizopita tulizungumzia faida 31 za mada zinazopatikana kwenye hiyo mmea ya maboga. Kisha kwenye somo lingine nikakuletea faida 15 zinazopatikana kwa kutumia dawa za unga ya mbegu la maboga. Na hii siku ya leo ninakuletea matumizi la tunda la maboga kwa kula. Maana yake faida gani inayopatikana kwa kula hilo tunda la maboga, kwa sababu nilikupa faida kupitia mbegu na sasa ninakupa faida kupitia tunda lake. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako wa mimea na mitishamba. Na ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel, basi usisahau ima usikose kusubscribe ima kusabone kwa ajili ya kuwa nami pamoja na kuweza kupata faida kemkem zitokanazo na mimea na mitishamba, kwa sababu tunalitoa hili faida kwa ajili ya kuboresha afya zetu kupitia mimea na mitishamba.
Tiba ya Waafrika.
Wanasema nini watafiti wa mmea na mitishamba? Wanasema matumizi ya tunda la maboga kwa kula. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba tunda hilo la maboga huandaliwa kwenye mfumo wa pili kwa kupiga vita vidudu vya tumboni ambao ni minyoo kwa watoto wadogo hata kwa watu wazima. Hilo tunda la maboga huandaliwa katika mfumo wa pili kwa ajili ya kupiga vita madudu za tumboni ima vidudu vya tumboni ambao ni minyoo kwa watoto wadogo hata kwa watu wazima. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba utachukua kiwango ya nusu kilo ya tunda hilo la maboga. Fahamu kwanza hapo, utachukua kiwango ya nusu kilo la tunda hilo la maboga, utaliandaa vizuri, yani itamenywa. Uimenye hilo tunda lako vizuri la maboga, maana yake uliandae vizuri. Nadhani kina mama mnafahamu utaratibu ya maandalizi ya tunda hilo, ima utaratibu wa maandalizi ya kupiga chakula majikoni. Kwa hiyo utamenya kwanza hilo tunda lako la maboga, kisha utaliandaa vizuri, yani itamenywa. Baada ya kumenywa, kisha ikatwekatwe vipande vidogo vidogo, kisha iwekwe maji kiasi ndogo ya kawaida. Kwa hiyo baada ya kulimenya, katakata vizuri, na baada ya kulikatakata weka maji tu kiasi ndogo ambao linatosha kwenye lile tunda lako, kiwango ya nusu kilo. Alafu wanasema nini watafiti wa mimea na mitishamba? Itapolainika baada ya kuandaa maji ya kawaida ili iwive, ili hiyo tunda lako iwive na ilainike, maana yake utachukua uiweke kwenye jiko. Baada ya kuweka kwenye jiko, tunda lako liweze kuchemka na iwive. Baada ya kuiva iweze kulainika. Itapolainika, wanasema hapana kuweka chumvi. Ndivyo watafiti wa mimea na mitishamba wametuelekeza. Itapolainika tunda lako, hapana kuweka chumvi, weka sukari ya kawaida, isiwe nyingi ya kuzidi. Maana yake tunda lako litakuwa jikoni, ikishachemka inalainika, hapana kuweka chumvi, weka sukari ya kawaida. Maana yake iwe na ladha ya sukari ya kawaida, iwive alafu na ilainike. Weka sukari ya kawaida, hapana kuweka chumvi.
Tiba ya Waafrika.
Kisha wanakuambia nini watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba uweke sukari ya kawaida, isiwe nyingi ya kuzidi. Wanasema watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba itapolainika na kuiva vizuri, utaongeza maziwa safi kiwango ya nusu lita kwenye hiyo maboga, badala ya kuongeza kitu chochote. Baada ya kuweka kiwango ya maji kawaida kama gisi wametuelekeza watafiti wa mimea na mitishamba, utaweka nini? Utaweka maziwa. Baada ya kuweka sukari ya kawaida, uweka maziwa. Kwanza unaweka sukari wakati ambao umeweka maji ya kawaida, unaliweka kwenye moto, inawiva vizuri, inalainika. Katika hali ya kuchemka unaweka sukari. Baada ya kuiva vizuri vizuri kabisa, inachemka, maana yake lile maji inakuwa kama lenye kukauka.
Na kushuka kidogo, wanakuelekeza weka maziwa nzuri, maziwa ya maji, maziwa ambayo ni fresh, unaweka maziwa nzuri. Baada ya kuweka kiwango ya nusu lita ya maziwa ya maji safi, wanakuambia kiwango ya nusu lita kwenye hiyo maboga yako, kisha utaacha itokote vizuri kwa muda wa dakika 5 isiyozidi. Baada ya kuweka kiwango ya nusu lita ya maziwa ya maji, kisha acha itokote vizuri, maanake ichemke na itokote vizuri kiwango, yani kiwango ya dakika 5 isiyozidi, ichemshe kiwango ya dakika 5 isiyozidi. Wanasema nini watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba wanasema tafadhali hapana kuweka chumvi. Utapoweka hiyo maziwa usiweke chumvi, tafadhali chumvi achana nao. Kisha wanasema watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba wanasema hivi, utatumia mtoto, maanake atatumia mtoto hiyo dawa Wanasema watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba atatumia mtoto hata mtu mkubwa maboga hiyo iliyopigwa katika mfumo huo pamoja na mchuzi wake kwa pamoja. Maana yake utapoandaa hiyo maboga yako namna wametuelekeza hapo watafiti wa mimea na mitishamba, inaruhusiwa kutumia, atatumia mtoto mdogo hata mtu mzima, hata watu wazima wana uwezo wa kutumia, halina tatizo. Kwanza ni chakula, cha pili unaingiza lishe bora kwenye kiwiliwili, cha tatu ni dawa ambao hupambana na tatizo za madudu za tumboni ambao ni minyoo kwa watoto wadogo hata kwa watu wazima. Kwa hiyo katika matumizi na wakati ambao unatumia hiyo chakula, kwa hiyo ni vizuri katika matumizi ya chakula kwa mtoto mdogo hata kwa mtu mzima, na utumie zile mchuzi wake kwa pamoja. Utakapotumia hiyo kwa muda wa siku 6 katika matumizi ya hiyo maboga yako, ima katika matumizi tumekuelekeza hapo, utatumia hiyo matumizi kwa muda wa siku 6.
Tiba ya Waafrika.
Mfumo huo huo wa maandalizi ya maboga hutibu tatizo la madudu kwenye matumbotumbo. Katika hiyo njia, katika hiyo taratibu ambao unautumia ambao tumekuelekeza hapo, hutibu tatizo la madudu kwenye matumbotumbo na huboresha vyema hali za tumboni kutokana na mparanganyiko za madudu tumboni. Katika mfumo wa kuandaa hiyo chakula ya tunda la maboga huboresha vyema hali ya matumbotumbo kutokana na madudu zenye kuweza kuleta hali ya udhaifu wa usalama ndani ya matumbotumbo. Kwa hiyo wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba ikiwa kama utajihisi hali za tumbo, ikiwa kama utajihisi hali za tumboni bado haijawa salama, utarudi tena kutumia utaratibu huo kwa muda wa siku 6 nyingine. Maana yake ikiwa kama mtoto utampa mtoto mdogo atumie hali ya hiyo maboga ima tunda la maboga namna tumeelekezwa hapo, ikiwa kama atautumia kwa muda wa siku 6 utaona hali yake haijawa salama, wala ukaona hali yake ya tumboni haijawa salama. Wanatuelekeza watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba utarudia tena kumpa mtoto hiyo mfumo wa hiyo tunda la maboga hivyo kwa muda wa siku 6 nyingine, ili uone hali yake ya usalama ima hali yake ya mparanganyiko ya madudu tumboni iwe salama salimini. Kwa hiyo inaruhusiwa kutumia mara moja ima kutumia hadi matokeo ya afya itakuwa bora zaidi. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba na izingatiwe ya kwamba kutumia mbegu za maboga katika hali ya kuboresha afya moja kwa moja kama tulivyoelekeza iko mbali na madhara ya kiafya. Yawezekana kutumia pasina kuwa na madhara ya kiafya, pia yawezekana kutumia pasina kuwa na madhara yoyote yale kwa kina mama wajawazito na pia kwa watoto wadogo. Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba madawa mengi yanapatikana kwenye maduka za madawa ambayo ni pharmacy, hutengenezwa kutoka katika mmea hiyo ya maboga, ila una hatari nyingi ambazo haziziwiliki katika hali fulani kutokana na maandalizi zake za kikemikali. Kwa hiyo katika hali ya mfumo wanatuweka sawa watafiti wa mmea na mitishamba, ndugu mtazamaji, katika hali ya mfumo ya uandaaji ya dawa za mbegu za maboga kama gizi tulivyoelekeza kwenye darsa zetu zilizopita, ya kuwa fahamu ya kwamba haina madhara yoyote hata kwa mtoto mdogo, hata kwa watu wazima, hata kwa kina mama wajawazito wanaruhusiwa kutumia hiyo dawa, haina tatizo. Fahamu hiyo, wanakuondoa mashaka, halina madhara yote wala halina masharti yote, kama namna tulivyozungumza hata kwenye darsa zetu zilizopita kupitia mambo matano ya kuzingatia kabla ya matumizi ya tangawizi. Huko wanakataza, wanazungumza kina mama wajawazito wasitumie, lakini hapa wanazungumza halina madhara, hata kina mama wajawazito wanaruhusiwa kutumia. Na wanazungumza tena, wametufafanulia watafiti wa mimea na mitishamba ya kwamba madawa mengi zinazoandaliwa ziko madukani, kwenye maduka za madawa huko kwenye mafamasi, hutengenezwa kupitia hii mbegu za maboga ima kupitia hii mmea ya maboga.
Lakini mimi sijapiga vita madawa zote za kemikali, sijapiga vita madawa zote za kizungu wala madawa zote za vidonge, sijaipiga vita ndugu mtazamaji, ila wanakuelekeza ya kuwa katika uandaaji ya hizo madawa ambao hutengenezwa huwa ina matatizo na ina madhara fulani, kwa sababu huandaliwa kwenye mfumo za kikemikali. Katika mfumo wa kikemikali ni nini? Ni kutokana na utaratibu ambao wanaiandaa hizo dawa, unapozidisha kiwango ya matumizi ya hiyo dawa basi hukupa madhara. Lakini hii ni mmea asilia ambao unapolitumia hata ukizidisha kiwango chake halina madhara yote kwenye afya zako. Kwa hiyo nitakuomba hii manufaa ima hii faida ambayo tumelizungumzia kupitia hii mmea ya maboga, usibaki nalo mwenyewe ndugu yangu. Sambaza hii faida, share hii video na wengine, toa hii faida kwa wengine ili waweze kupata usalama ima utaratibu ya kuweza kuboresha afya zao. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako wa mimea na mitishamba. Asante sana.
Tiba ya Waafrika.